Wengi mliopo hapa munapita katika matatizo na hali ngumu kwelikweli. Uongo kweli? Kuna mtu mmoja hapa ukimtazama, mmoja huyo huyo anadaiwa kodi ya nyumba hapa, ajui atalipa nini muda huu. Mmoja huyo huyo ukimwangalia anadaiwa ada za watoto shuleni, ajui atalipaje. Mtu mmoja huyo huyo ukimwangalia hajui hata atakula nini. Imefika mahala mtu ana matatizo mpaka anauliza aina Allah, hivi huyu Mungu yuko wapi? Wakati mimi napita katika shida kama hizi, Mwenyezi Mungu yuko wapi? Nakwambia Mwenyezi Mungu yupo, na leo utakwenda kumuona kwenye maisha yako. Sema insha Allah. Kuna kitu kwa ruhusa ya ndugu yangu Firdausi pamoja na Maalim Hussein, kwa ruhusa yao tulikuwa tunakuja kwenye gari, nazungumza na mdogo wangu Khalifa Makarama, kuna kitu alikuwa ananishawishi na nafikiri kwa jinsi alivyozungumza yeye, nahisi hicho kitu nataka nikifanye hapa. Kitu chenyewe tutafanya jambo ambalo leo hii ukitoka hapa ndani ya siku chache baadaye, kila jambo zito kwenye maisha yako linakwenda kuwa jepesi. Kila kile ambacho ulikuwa unakitamani kitokee kwa muda mrefu hakijatokea, muda wake ni sasa, kinakwenda kutokea. Mada ya mahaba iliyotangulia kusemwa ilikuwa nani boost, nilimuelewa alikuwa nani boost nije kuzungumza hili. Nisikilize vizuri maneno nitakayokuambia, wallahi unakwenda kubadilika kimaisha. Sema insha Allah. Unajua kwa nini najiamini hivyo? Tuna Mungu, tuna Allah. Kila zito ambalo kwamba unajua limewahi kukutesa kwenye maisha yako, leo nisikilize vizuri, nisikilize vizuri sana, unakwenda kumalizana nalo zito hilo kwa haya ambayo nitakayokuambia. Usianze kuangalia tena matatizo yako yakoje, wewe angalia haya nitakayokuambia, ukiyafanyia kazi Mungu anakwenda kukujibu. Sema insha Allah. Nakupa kisa cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, kisa kidogo lakini kina maana pana sana. Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam ni katika manabii waliofanikiwa kuishi katika jumba la kifalme, jumba la Firauni. Alikuwa anapewa raha zote mpaka ikafika mahala raia wakawa wanamuona Musa kama vile ni mtoto wa Firauni, wakawa wanamwita Musa bin Firauni. Yaani Musa akajulikana baba yake ni Firauni, yuko ikulu. Siku ya kwanza Nabii Allah Musa akaota ndoto. Ndoto, kuna mtu anamwambia Musa, ondoka hapo unapoishi katika hiyo nyumba, huyo unaoishi naye sio baba yako, ondoka, utaenda kupata maisha mazuri kuliko unaoishi hapo. Nabii Musa akajiuliza, hivi kuna maisha mazuri nje ya ikulu? Hivyo mtu aliyekuambia ondoka ikulu ukaishi Msangangungele, utakubali? Utaambia wewe una akili, mwenda wazimu wewe. Yaani mimi nitoka ikulu alafu nikaishi wapi? Haiwezekani. Nabii Allah Musa alipota ndoto ile mara ya kwanza akaona hapana, akaipotezea. Mara ya pili akaota tena akaipotezea. Nataka niwaambie hapa kuna watu mnaishi katika ndoa zenu mnateseka sana, lakini ukishawishiwa, bwana, hiyo ndoa ikufai, itakuwa nimezaa naye watoto. Watoto kitu gani? Yaani kuna watu mnakaa kwenye ndoa kwa sababu ya watoto tu, hamna furaha yoyote katika ndoa zenu. Nabii Allah Musa anaambiwa aondoke. Nabii Musa anasema nitatokaje ikulu, nitakwenda wapi? Ngoja nikwambie kitu ambacho ukijui. Kama unaamini kila kinachofanywa kwenye maisha yako kinafanywa na Allah, basi usijali uko mahala gani, isikilize sauti ya Mungu inayosema Mungu hawezi kukutoa sehemu dhaifu sehemu nzuri akakupeleka sehemu dhaifu. Mungu akikutoa sehemu nzuri anakupeleka sehemu nzuri zaidi. Nimemwona Mzee Umar radhiallahu anhu, Sana Umar mwanawe Bi Hafsa alipofiwa na mumewe, Sana Umar akaanza kupita kutafuta mume wa binti yake, na hii sio dhambi. Kina mama, mkiona katika hisabu Mwalimu Firdausi umempenda, mpe binti yako, mwambie mwalimu, njoo uchukue binti yangu, ndo safi na wala sio ushamba na wala sio aibu. Eti anasema bado mdogo Mwalimu Firdausi, simtanie bwana. Sasa na Umar akaanza kupita, anatafuta nani wa kumwoa binti yake. Kuna wakati binti Aibu, huyu kafiwa na mume wake. Akamfuata sana Ali. Ali, wewe ni swaiba yangu? Akasema ndiyo swaiba yako. Nikikwambia jambo utanikubalia? Akasema nitakubalia. Naomba umstiri binti yangu tafadhali, anakaa hapa nyumbani najisikia vibaya, nistirie binti yangu. Sana Ali akamwangalia akasema sitaki. Sana Umar akasema Ali, tunavyoishi mimi na akasema sitaki, na usirudie tena kuniambia habari hizo. Akaondoka akaenda kwa Abubakar, tafadhali ndugu yangu, wewe ni rafiki yangu kipenzi, saidia kumwoa binti yangu. Sana Abubakar akasema sitaki, na usirudie tena kuniambia habari zako. Omar anajiuliza, mwanangu ana shida gani? Au amesikia habari gani mbaya? Mbona hawamtaki hao bwana wakubwa? Kaenda kwa Uthmani, jawabu likawa lile lile. Sana Omar akachukia, akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaambia Rasulullah, tunaishi vipi na rafiki zangu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anaambia kuna nini? Anasema nawaomba niolee binti yangu, wananikatalia wote ya Rasulullah. Kweli ndo Uislamu? Kweli ndo maisha? Na Omar chozi linamtoka. Mtume akampiga bega Omar, akaambia kwa nini unasikitika Ali kumkataa binti yako? Sana Omar anasema nani bora kuliko Ali? Nani ambaye yoyote akija kuoa nje na Ali, mimi sitaridhika, Ali namwona ni bora zaidi. Mtume akasema kwa nini umesikitika Uthmani kutokumwoa binti yako? Akasema haya, baada ya Ali nani mwingine bora zaidi ya Uthmani? Mtume akasema kwa nini umesikitika kwa Abubakari? Akasema haya, baada ya Uthman nani bora zaidi ya Abubakar? Mtume akasema umesahau, yuko bora zaidi yao wote. Nani? Akaambia ni mimi.
Takbir.
Allah.
Takbir. Allahu Akbar.
Sana Umar akasema ala, unamaanisha nini? Mtume akamwambia suni utaona ninachomaanisha. Baada ya siku mitatu Mtume akamposa Hafsa akamuoa.
Allahu.
Sana Umar sasa anaenda kuwatanulia kina Ali, afadhali mlivyokataa, mngemtilia gundu bure kwa binti yangu. Wanasema ala, nyinyi mbele ya Mtume ni kina nani bwana? Sana Ali akaambia unajua kwa nini nilikataa? Akasema sijui. Akasema si kwamba sikumpenda binti yako, nampenda sana, lakini kuna siku moja tulikuwa tumekaa maskani, wewe ulikuwa haupo, tumekaa na Mtume. Sasa Mtume akauliza, jamani, Hafsa binti wa Omar kaolewa tena? Sisi tukamjibu hajaolewa. Siku ya kwanza akauliza hivyo. Tumekaa siku nyingine hata tunapiga tena, akauliza jamani, Hafsa yupo? Tukaona mzee kasha mind flag. Tukajua mzee kasha mind, ndio maana tukanyamaza. Kwa nini amuulizia zaidi ya mara tatu? Kwa hiyo tukaona tusije tukaoa sisi, alafu mzee nilikuwa namtaka mimi, lakini basi hatuwezi kufanya hivyo. Ndio maana tulikataa. Mtume amekuja. Chochote kile kwenye maisha yako ukiona kinakutesa, kinakudhalilisha, nafsi imeshaanza kukikataa, achana na hicho kitu. Mungu analeta bora zaidi ya hicho.
Takbir.
Mimi nakuchana leo, shauri yako weka tu, nampenda, tumetoka mbali. Sasa kama mmetoka mbali, si akupe nauli urudi kwenu? Mmetoka mbali, akupe nauli urudi, maisha yaendelee. Nini nachojaribu kusema hapa? Kitu ambacho leo tunakwenda kufanikiwa. Tumemsoma Nabii Allah Musa alipokuwa katika nyumba ya Firauni, anaambiwa aondoke mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Allah akaona la, lugha yangu ielewi. Nataka niwaambie siri, niwaibie siri, niibe nisiibe? Kila siku inayokwenda kwa Mungu, kila siku Allah anazungumza na waja wake direct mara 36. Live, yani Mungu anaongea na direct. Mwajuma, hili sitaki. Mwajuma, kafanye lile. Anaongea na wewe. Tatizo letu sisi, sauti ya Mungu huwa hatuitaki, tunasikiliza sana sauti ya nafsi zetu, sauti ambayo inatumiwa sana na shetani ndio tunasikiliza. Unapotaka kwenda kufanya dhambi yoyote, dhambi yoyote ukitaka kufanya, moyo wako unakwambiaje? Unakuruhusu moja kwa moja au moyo kwanza unakataa? Hata ukimsengenya mtu mwingine anajifanya ndo mcha Mungu sana, yani ahalalishiwe kusengenya. Akitaka kuanza kumsengenya mtu anaanza hey, astafurahi, lakini la fulani, yani ile astafurahi ile ya kumhalalishia asengenye. Anajua kwamba ninachokifanya sio sawa, yani nafsi ishamwambia kwamba no, usifanye. Huyo ni Allah akakwambia direct, acha hiyo habari, sio nzuri, mafikio yake ni mabaya, wewe uielewi. Nabii Allah Musa alipoonekana haelewi sauti ya Allah, Allah akasema sasa nitakuonyesha kwa vitendo. Kuna watu hapa wanafanywa vituko na wanaume zao hawaelewi, mpaka siku ambayo yule mwanaume sasa anamshika ugoni live haelewi, mpaka mwanaume anampiga makofi, anamvunja meno, ndo anadai talaka. Ulikuwa wapi?
Yote yaliyopita hujaelewa. Sasa Allah alichokifanya kwa Musa, alivyoona Musa elewi, Allah akamtengenezea jambo. Musa akakuta watu wanagombana, stori ndefu sana, akawagombelezea, akampiga mtu ngumi chini, kaua. Musa ameua, Firauni katangaza, jamani, mkimkamata aliyemuua askari wangu mumlete akiwa hai au amekufa na mhitaji. Musa akajua hajajulikana. Mungu akasema hajajulikana, subiri, mimi nataka utoke hapo kwa Firauni. Anamkuta tena mtu anamgombelezea siku ile, anapigana na mtu mwingine. Musa akamgombelezea, akamwangalia, akasema ah, afu unaonekana mkorofi kila siku wewe tu. Jamaa akaropoka, Musa usije ukaniua kama ulivyomuua yule askari mbele za watu. Watu kumbe Musa ndo kaua. Kila mtu anataka kwenda kwa Firauni akaseme apewe donge neno. Mtu mmoja akatoka kwa Firauni akamwambia Musa, usirudi tena kule, kimbia. Sasa katoka kwa idhilali kubwa, badala ya kutoka kiulaini kabisa angetoka vizuri. Sasa katoka kwa kulazimishwa. Na wewe kaa hapo hapo, subiri utolewe meno ndo utatoka.